Mlipuko uliotikisa jiji zima la Kiev. Moto ulizuka katikati ya masalia ya jumba hili ambalo lilipigwa na mizinga ya Urusi. Wazima moto waliofika eneo hilo waliweza kumwokoa angalau mtu mmoja tu kutoka kwenye kifusi akiwa hai. Lakini matokeo yake ni uharibifu. Sehemu za maduka ziliharibiwa kabisa, madirisha yakapasuliwa na kila kitu kikaharibika. Raia pia walikufa kwenye tukio hili lililoharibu miundombinu ya umma. Wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakishambulia Kiev mfululizo, ikiwa ni pamoja na majengo ya magorofa. Lakini kwa sasa wameshindwa kusonga mbele na kukwama nje kidogo ya jiji hilo. Ukraine ilikataa kuusalimisha mji wa Mariupol mashariki mwa nchi hiyo kwa vikosi vya Urusi. Urusi yenyewe ilitoa njia salama kutoka Mariupol, lakini kwa wale tu ambao wangeweka silaha zao chini. Hali katika eneo hili inaendelea kuwa mbaya. Chakula na maji ni haba na matibabu pia hayapatikani kirahisi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alilaani tena shambulio hili.
Блокадний Маріуполь увійде в історію відповідальності за воєнні злочини.
Mashambulizi ya Mariupol yataingia katika historia kama uhalifu wa kivita. Kufanya hivi kwenye jiji lenye amani ni ugaidi ambao utakumbukwa karne zijazo. Na kadri Wa-Ukraine wanavyouambia ulimwengu kuhusu hilo, ndivyo tutakavyopata uungwaji mkono zaidi.
Чим більше українці говорять це,
Kadri Urusi inavyozidi kutumia ugaidi dhidi ya Ukraine, ndivyo itakavyokabiliwa na hatua dhidi yake.
більше Росія застосовує терору проти України, тим гірше наслідки наступають для неї.
Wa-Ukraine wanapanga kuendelea kuupambania Mariupol. Wanasema suala la kujisalimisha halipo.